Ngoja nje.
Tatizo nini?
Nimechezewa mchezo mchafu. Fanya kila liwezekanalo tuitoe.
Shamba la kwako. Ukiyakuta mazao, mwagilizia, weka mbolea, yatunze.
Hata kama sijapanda mimi.
Shamba si lako?
Ndio.
Kwani nyumba unaishi wewe umejenga wewe?
Fundi.
Sasa mafundi wanatengeneza, unatumia. Ndivyo. Hiyo dhambi kubwa sana kwa Mungu. Nendeni mtunze mtoto, mtazipata baraka kutoka kwa Mungu.
Sitaki. Wewe mpaka imekuwa hivi. Imekuwaje?
Hata najua. Wala sijui.
Ina maana umjui aliyesababisha?
Labda mganga yule na tiba zake zile.
Mganga? Ina maana alikuwa anatibu mpaka haya.
Yaani mganga yule siku moja moja alikuwa anapenda sana kunipa ile tiba ile.
Kwa hiyo na umekamilisha.
Sasa si tiba mimi.
Bwana, usipate tabu, Mchorombe imeshafika katika mtaa wenu. Yule yule bingwa wa kurekebisha ndoa za watu, kupatanisha wapenzi wanagombana gombana kila siku. Mchorombe, nimefika katika mtaa wenu. Yule yule mtaalamu wenu Mchorombe, nimefika katika jiji jamani. Mnataka nini tena jamani? Mchorombe ishafika. Eh?
Mshenzi sana wewe. Unamdai?
Kanitimulia vumbi maisha yangu yote kaja kuyaharibu. Unamfahamu?
Kaniibia mimi mkoba wangu. Siku zote na haa kwa ajili ya kumtafuta.
Eh? Yeye sio mganga?
Tapeli tu, hana cha uganga wowote. Mimi ndo mganga na hii ndo ofisi yangu, yeye katoroka nayo.
Pia niliwahi kukuona hospitali kipindi fulani.
Hata na mimi nakukumbuka. Mlishai kuja hospitali, hamkuwa na pesa mkamwacha ndugu yenu rehani.
Kweli. Sasa yule jamaa akaniharibia bwana. Amekuja amejinadi uganga, akanidunda dunda, akaja akampa mimba mke wangu. Hapa nawaza nitaitoaje?
Kazi rahisi kabisa. Dawa mbona ziko nyingi?
Eh?
Unampa dakika 5 kwisha.
Nisaidie ndugu yangu. Nitafedheheka mtaani.
Okay, subiri. Lete kiganja chako. Hii dawa hii utakwenda kununua. Utampa asubuhi. Jua asubuhi jua likichomoza, sawa? Jua likizama kila kitu kwisha. Umenielewa? Na pia hizi hapa hizi namba zangu za simu. Utawasiliana na mimi. Sawa, lolote likitokea utanipigia simu.
Inaishia 30.
Ndio hiyo hiyo. Sawa.
Okay.
Niambie mpenzi wangu.
Lipo. Ni wakati sasa wa kujadili mustakabali wa maisha yetu. Nimekubali matokeo. Tulee kilichopo.
Kweli?
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mtoto mwema.
Amina, inshallah. Basi mimi nashukuru na ninakuahidi siri hii itakupa ya watu hawa daima. Hata mtoto hatojua.
Ha? Mimi nalea tu. Mtoto akikua lazima afahamishwe baba yake. Si jambo jema mtoto asijue asili yake. Basi
Na kiu kama koromelo inataka kuchoropoka.
maji ya mahaba haya.
Mwache tu, utanipa mengine.
Let your love to be continue.
Sasa unaenda wapi? Domo la mbuzi. Mswaki tu kwake bomu.
Ngoja nioshe domo lake bwana. Make mtu mwenyewe mswaki kwake bomu. Kuvamia vamia vya watu.
Asante jamani. Kunywa mpenzi, mpenzi kaboka, mpenzi kaboka, mpenzi. Pole. Niambie. Tena. Haya, malizia. Jamani mpenzi. Kunywa bana wewe. Afu wewe kwa nini upendagi maji? Ujue maji afya hii eh? Kunywa bana wewe.
Kuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda. Cholombe, mcholombe, mcholombe, heke utause genda lugaluga. Mizimu ya zongomero, zongomero ditata dikulu, cholombe kubananga. Kuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu.
Ombokile kashe.
Vipi maendeleo yako sasa ukifananisha na jana?
Safi sana nikilinganisha na jana.
Nimekuachia matibabu ili uweze kupata afya njema, uweze kunirejeshea fedha yangu, kwa sababu mara ya mwisho mlinikimbia. Sasa fedha yangu naipata.
Dokta, okoa kwanza maisha yangu, alafu malipo yatafuata. Kama si leo basi kesho.